Pengine na vitu vya mashambani. Kama ni mahindi utaandika ni mahindi ndiyo, lakini pia utaandika ni kiasi gani cha mahindi. Kama ni debe 5, kama ni gunia 5, kama ni mifuko 5, unaweza kuiandika hata majina hiyo mifuko. Kama ni mpunga, kama ni mchele, andika ni kitu gani, andika na idadi ama kiasi ya ulichokileta. Kama ni mbao, andika ni mbao za namna gani, andika na idadi yake. Inawezekana wengine wakaleta kama dhahabu, kama nilivyoona kule Nyarugusu watu walileta dhahabu. Kama ni dhahabu utaandika. Sikiliza jambo hili, ni Mungu analifunua, anataka kutia mihuri watu wake amalize kazi. Sikia nikwambie, kama ni dhahabu utaandika dhahabu ni gramu ngapi. Kama ni almasi utaandika almasi. Kama ni aina nyingine ya madini kuja nayo ya Tanzanite, basi utaandika. Kila mtu ataandika kila ambacho Mungu amemjalia kukileta. Lakini yawezekana kuna watu watakaotokea maeneo yote. Kuna wale watu waliosema kama ni fedha, Bwana amenipa fedha, utaleta fedha. Ikifika muda wa kutoa vitu vya shambani, umeleta vya shambani, utaleta vya shambani. Umeleta vitu vya dukani kadhalika, utaleta na vitu vya dukani. Umeleta mifugo, pia utaleta mifugo. Kwa kila zamu itakapokuwa inafika, utakuwa ukija. Mtakuja kwa uzuri na utaratibu. Yule wa bahasha, pita tena katikati ya mji, pita katikati ya kusanyiko, nyosha bahasha. Asiwepo mtu hata mmoja atakayeleta hasa kile kinachotakiwa kutunzwa. Na kwa sababu hiyo basi, mliokuja na fedha mtaziweka kwenye bahasha. Mliokuja na vitu mtaviandika ndani ya hiyo bahasha. Utaviandika juu ya bahasha. Na utakapofika muda wa kuvileta, utakuja na hiyo bahasha, utaidumbukiza katika sanduku. Utakapokuwa umeidumbukiza, utakuja na vitu vyako, na karani ataandika jina lako, ataandika na vitu ulivyokuja navyo kwa kuviona. Ataandika jina lako na namba yako na vitu ulivyokuja navyo. Wakati bahasha uliyotafasiri vitu vyako itakuwa tayari iko ndani ya sanduku. Kwa hiyo kila mtu vitu vyake vitafahamika sawia, vitafahamika sawia. Wakati bahasha zikiendelea kugawanywa, narudia upande huo, wale mliokuja na vitu hamtakuwa tofauti na walioleta fedha. Mtaandika hivyo vitu katika bahasha, utaandika jina lako, utaandika kanisa lako, utaandika hivyo vitu kwa kuviainisha kwa idadi, na kama unaweza kuviandika juu utaviandika. Utakapofika muda wa kuleta, utavileta kwa wakati wake. Wakati wa kuleta fedha, mtaleta fedha. Hiyo haitaandikwa na hawa makarani, maana yenyewe inajitambulisha hata ikiwa ndani ya sanduku. Na kwa hivyo tutaanza na watu wa kuleta fedha. Mtakapokuwa mmemaliza sadaka hiyo, hiyo sio fedha, hiyo sadaka mtakapokuwa mmeileta, tutaingia watu namba 2. Itakuwa ni kuleta vitu vya dukani. Usivichanganye na vitu vya shambani. Tunaposema vya dukani ni vile ambavyo umevitoa dukani, vile ambavyo umekusudia kuvipeleka dukani. Kama ni nguo, kama ni kitenge, kama ni shati, kama ni viatu, kama ni mishumaa, kama ni misumari, utaleta vitu vya dukani. Na tutakuwa tukiendelea kuimba taratibu. Tutakapoona mtu wa mwisho amemalizika na unakuja na vitu hivyo na vinaandikwa. Kwa hiyo makarani, naomba niongeze nguvu. Makarani wa shule ya Sabato, tunaomba muungane na makarani. Makarani wa huduma, tunaomba muungane na timu hii. Makarani au makatibu wa kamati ya uwakili ama idara ya uwakili, tunaomba muambatane nao. Mtakuwa mkiandika, mkisaidiana nao ili kwamba kazi hii imalizike mapema. Tunatamani leo mwende mapema, mkale vyakula kwa furaha, mkimshukuru Bwana na kusema hakika Bwana ni mwema. Wimbo namba 3 leo unaweza kuimbika nyumbani. Mungu atukuzwe. Baada ya hayo, tutakapomaliza vitu vya dukani, tutaingia vitu vya mashambani. Vitu vya mashambani vitaletwa, na kila wakati vitakapoletwa vitakuja hapa. Lakini hii mimbari sasa ipo kwa ajili ya hivyo vitu. Vingine vinavyoweza kupanda huko vinaweza vikapanda, na hasa vitu vya dukani vitakapokuwa vimechukuliwa taarifa yake, Vitapandishwa huko juu. Vitu vya mashambani vitakuwa hapa mahali, au vitu vya dukani vikae mahali hapa. Vitu vya mashambani vitakuja mahali hapo. Kwa hiyo watu wa mashambani watakuja. Kama ni mbao utakuja nazo, kama ni nyingi, tuna jeshi kubwa litaenda kusaidiana nawe katika kuzibeba. Watazileta mpaka mahali alipopachagua Bwana, zitaletwa mahali hapa. Tutakapomaliza vitu vya madukani, tukamaliza na vitu vya shambani, ndipo tutaingia mifugo. Waliokuja na kuku, waliokuja na kondoo, waliokuja na ng'ombe, waliokuja na njiwa, waliokuja na mifugo, nao watakuja. Kama ni ng'ombe watakuja kufungwa, tutatafuta mahali watafungwa. Hata kama ni kusogea kidogo watafungwa. Kama ni kondoo watafungwa. Kama ni kuku watawekwa mahali hapa. Na wakati huo tutakuwa tukiendelea kuimba, tukiendelea kuimba, tukiendelea kuimba. Nani wataimba? Naomba niwaite. Naomba kutoka kila kwaya aje mtu mmoja mmoja wa kila sauti. Kutoka kila kwaya aje mtu mmoja mmoja kutoka kila sauti, kutoka kila kwaya. Tutaimba nyimbo. Tutaimba wimbo namba 115 ndio utakaofungua huduma hii. Tutakuja wimbo namba 94. Tutakapomaliza wimbo namba 94, tutaimba wimbo namba 119. Tutakapomaliza wimbo namba 119, tutarudi tena kwa wimbo namba 115. Kwa hiyo wimbo namba 115, wimbo namba 94 na wimbo namba 119 utaongoza mkutano huu. Mtakapokuwa mmefanya awamu ya pili, ndipo mtakuja kwenye wimbo namba 166, furaha kwa ulimwengu. Na tunaamini wakati huo tutakuwa tukiendelea na kadri Mungu atakavyowafunulia. Baada ya hayo napenda kuuliza, je, kila mtu amepata bahasha? Tutaanza na watu wa fedha. Mara tu wimbo utakapoanza mtaanza kuja. Tutakapomaliza hao, ukisikia mpaka wamemalizika usiinuke, haujaitwa. Watakapokuwa wanamalizika tutaita wale watu waliokuja na vitu vya dukani. Tutakapomaliza watu wa dukani, tutakuja wale waliokuja na vitu vya mashambani. Subiri kila kitu kwa mahali pake. Kubali mfumo huu. Wakati wa wana wa Israeli tena walikuwa natoa kwa makabila. Alikuwa anatangulia Yuda, anafuata Isakari. Hawakwenda zigizaga, walikwenda kwa utulivu mpaka sadaka yote ilipomalizika, ndipo walipoimba nyimbo za kumshangilia Bwana. Tutakapomaliza mazao, ndipo tutakuja mifugo, na mtakuwa mkija na mnachukua habari hawa wote walioko hapa. Mara baada ya hayo, msimame tuombe. Msimame tuombe. Baba yetu mwema, ile saa ya mioyo kuzungumuza wakati midomo inaimba imefika. Wale watoto wako uliojinunulia katika nchi kwa damu ya Yesu Kristo imefika, wakutukuze. Ongoza moyo wa kila mmoja, ukatende katika ukubwa wa jina lako ndani yake. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba, amen. Karibuni, karibuni kwa matoleo, karibuni kwa nyimbo, karibuni.
Naendea msalaba ni mnyonge. Pole Yesu asema, nitazifuta zote na kutumaini tu. Ewe Kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana, kwa damu yake sasa amenivuta sana, upendo hubidisha, nitafute Mwokozi na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana.
Wakati huo tunawakaribisha waliokuja na vitu vya dukani. Karibuni mtolee Bwana. Tunaendelea, karibuni. Namba 94. Karibuni, karibuni. Karibuni.
Tele nafaka pevu, popote yana meupe, bondeni na nyandani.
Unakuja na bidhaa uliyokuja nayo.
Wenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao
Bidhaa wanaokuja na bidhaa, mkisha rekodi mnazileta hapa juu. Mlete hapa juu.
yaishe.
Mlete hapa.
Wapeleke uchaoni waende na jotoni, hata jua lishukapo wakusanye popote. Wenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao
119. Na ukiwa mgumu tunarudi 115. Karibuni.
Yesu anasema, wewe
Shambani, vitu vya shambani, vitu vya shambani vilete mbele za Bwana. Kama una vitu vingi, chukua vijana wakakusaidie, chukua vijana wakakusaidie. Bwana akajitukuze katikati ya kusanyiko la watu wake. Nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. 115. Waliokuja na mifugo, waliokuja na mifugo, wakati watu wa mashambani wakiendelea kuleta, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkazingie nyua zake. Vijana, shusheni sadaka, shusheni sadaka. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua zake, watajaa utomvu hadi uzeeni mwao. Namba 94. 94. 94. Bwana anapotazama hivi, Anafurahi kwamba na watoto.
Popote mashamba yaja tele nafaka mbegu. Popote yang'aa meupe angeni na nyangani. Wenye mavuno twasihi upeleke wavuni. Wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Wapeleke uchaoni waende majotoni. Hata jua lishukapo wakusanye popote. Wenye mavuno twasihi upeleke wavuni. Wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Enyi wakazi wa Bwana, yaleteni mazao. Na jioni ingieni kwake na furaha kuu. Wenye mavuno twasihi upeleke wavuni. Wayakusanye mazao hata kazi yaishe.
Namba 38. Tunaendelea kualika wacha Mungu, tunaendelea kualika. Wakati jua linapokuwa likiachana na anga hizi, tunaendelea kukualika, na mara tutaimba wote namba 166 na hatimaye tutaingia kumwita Bwana. Wimbo namba 38, na sifu shani ya Mungu.
Mwelezi wa Lebanoni, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu.
Malizia mstari 14.
14 anasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
Naomba msimame. Tutaimba wimbo namba 166 kwa furaha. Na baada ya wimbo huu tutatoa matangazo mafupi kabla ya maombi kuhusu hivi vitu, na kisha nitawaita wachungaji, mtakuja. Leo nitaomba mchungaji wa mtaa upite katikati ya mkutano huu, alafu rudi hapa. Wewe mchungaji upite tu kama walivyokuwa wanapita wenzako. Wakati wachungaji wenzangu msogee hapa mbele. Upite katikati ya mkutano. Na fungu hili nitalisoma kesho. Napita tu kama nayepita. Jamani, simseme amina.
Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen.
Wachungaji wote karibuni. Tutaimba wimbo namba 166. Na baada ya wimbo huu, kwa unyenyekevu mkubwa, nitampatia maki hii Pastor Semba. Ataomba mbele za Bwana, atasihi mbele za Bwana. Na baada ya wimbo huo, baada ya ombi hilo, samahani, kabla ya ombi hilo, baada ya wimbo, tutatangaza habari ya vitu hivi. Na mara baada ya ombi, enendeni katika amani ya Bwana. Karibuni kwa wimbo.
Furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja. Kila moyo umpokee, viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni. Na Bwana atatawala, watu na waimbe. Miti, milima na mawe, na ili furaha, na ili furaha, na ili furaha kubwa. Atatawala kwa wema, atawafundisha mataifa haki yake, ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo lake.
Wetu wa mwisho, turudie tena.
Atatawala kwa wema, atawafundisha mataifa haki yake, ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo.
Hivi vitaanza kuuzwa kwa bei iliyokusudiwa. Vitauzwa jioni ya leo, vitaendelea kuuzwa Ijumaa yote hadi Sabato itakapokuwa ikimalizika. Tunaamini vitu hivi mahali hapa patakuwa safi. Bwana asifiwe. Na kila kitakachouzwa, risiti atapewa yeye aliyevileta vitu hivyo, na Bwana atainuliwa. Asanteni sana wacha Mungu wa Bwana. Na sasa tujiandae kufunga Sabato kwa furaha. Bwana amecheka, Bwana amefurahi, Bwana akawatunukie hazina yake. Karibu mchungaji.
Tuombe.
Baba yetu wa mbinguni, muumbaji wa mbingu na nchi, bahari na vyote vijazavyo, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa Pipeline.
Amen.
Imekupendeza jioni hii ya leo utakase mioyo yetu, utufundishe kukutegemea siku zote za maisha yetu. Imekupendeza kutusogeza karibu nawe. Unapohitaji mali, huwa unahitaji mioyo ya watu wako. Kama ungelikuwa na njaa, ungelisema, maana vyote ni vyako. Una njaa ya mioyo ya watu wako. Umetufundisha kukutegemea kwa kutoa vinavyotegemeza uhai wetu. Tukikufanyia hivyo, tumekupatia mioyo yetu. Hata senti mbili zinaeleza mioyo ya watoaji, kwa kuwa si katika ziada, ila wametoa vyote walivyo navyo. Jioni ya leo, katika mianzo ya utoaji huu, haitapungua kwa watoto wako, itazidi kuongezeka kila siku. Wamefanya hivi kwa sababu wamelijua jina lako.
Amen.
Ndiwe uliyewatunza mwaka mzima, ukawapatia mavazi wakajistiri, kawapa chakula mezani wakala.
Amen.
Walipougua walikutazama wewe, ukarejesha afya zao. Walipoanguka uliwainua, uliwasamehe ili waite waje kwako tena. Wametoa nafaka, kazi ya mikono yako, mahindi, mtama, ulezi, ufuta, uwele, viazi, magimbi, chochote nchi inachoweza kuzaa. Wamekutolea matunda, wamekutolea mimea, parachichi, aina mbalimbali. Jioni ya leo vimekuja kwako, vyote vyatoka kwako na kwako vinarejea. Wamekutolea matunda jioni ya leo, kazi ya kusokota ya mimea, ushahidi wa kazi yako ya uumbaji. Wamekutolea mifugo, ndege wako hapa, na ninaamini Mungu wangu, ikiwa hata kwa kutoa huku umeinua mioyo ya mtu fulani karibu na mbali, na ukamkumbusha, na hata sasa anaona anaweza kuleta, hujamfungia nje, bado utamuongoza na atatoa. Umeleta unga, umeleta kutoka vitu ama bidhaa vya dukani, umeleta sabuni, umeleta chumvi, umeleta sukari. Mungu wetu, umeleta mavazi, tunazungumzia nguo, viatu. Mungu wetu, jioni ya leo hakuna ambacho watoto wako walicho nacho hawakuleta.
Ni kweli.
Wameleta fedha kwa mamia, kwa makumi, kwa maelfu, kwa milioni.
Vyote hivyo ni ushahidi. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Hautachukua hata kimoja uvipeleke mbinguni. Hapana. Utavipeleka vikamfikie mtoto wako aliyoko karibu na mbali, na neno la msalaba litahubiriwa kwake kwa sababu ya marashi aliyoyatoa Mariamu. Injili itamfikia mtu mmoja aliye mgonjwa, aliye kifungoni, mwenye njaa, mwenye kiu, na kwa sababu hiyo watainuliwa wengi kutoka ufuni wauone msalaba wa Kalvari. Furaha yetu haitaishia leo. Furaha hii itakuwa kubwa mno utakapotukutanisha na wale wapendwa ambao utoaji huu uwalete Kalvari. Hapo furaha yetu itakuwa kubwa sana, na ijulikane wewe ni mkuu kuliko unavyotupatia. Ifahamike tumekupokea wewe kuliko vitu ulivyotupatia. Ijulikane ya kwamba katika wewe vyote vitakuja kutoka mikononi mwa watu wako. Na kwa uaminifu huu watoto wako tumekutolea.
Amen.
Kwa uaminifu huu na kwa moyo wa kupenda tumetoa.
Amen.
Si kwa lazima ila kwa hiari.
Amen.
Ili ijulikane sisi ni mali yako na vyote ulivyotupatia ni vyako. Siku hii ya vibanda inatangaza siku ya mavuno. Wakati wote waliooshwa kwa damu yako watakusanyika katika ghala la mbinguni. Sisi tunaamini kuwepo siku hiyo.
Amen.
Tunaamini Mungu wetu. Hatukutoa tu kama waganga wa kienyeji. Tunamjua tunayemwamini.
Amen.
Na halafu tumekutolea kwa sababu tunajua kesho yetu ina wewe. Utabariki mifugo yetu, utabariki mashamba yetu, utabariki biashara zetu, utabariki familia zetu, utabariki kila tunachokishika. Katika familia hizi maelfu watashikamana nao, hata tu upindo wa mavazi yao, kwa kuwa wamegundua kwetu Mungu wa Israeli anaishi.
Amen.
Ulisema utakemea wasitamani tulivyo navyo.
Kweli.
Na Mungu wetu tunakuomba utusaidie tusifanye hivi kama kinga, ila mioyoni mwetu likakae neno lako.
Amen.
Yesu Kristo na Baba, utakaa ndani yetu, utapigana kwa ajili yetu.
Amen.
Watakaotubariki baraka hizi ziwarudie.
Amen.
Watakaotulaani, Mungu wetu, tunaomba uwarehemu. Uwarehemu kwa kuwa hawajui watakachotenda. Jina lako liwe juu ya watoto wako jioni ya leo. Mwenyezi Mungu awaangazie nuru ya uso wake, awape fadhili na kuwapa amani.
Amen. Amen.
Awabariki mwingiapo na mtokapo, mketipo na mlalapo, mkapate uheri katika siku zenu za kuishi, katika Sayuni, katika nyumba zenu, katika shughuli zenu. Mwaka huu 2022 unaoanza, mwaka huo wakawe mashuhuda watu hawa katika uaminifu wote kwa zaka na sadaka, katika uponyaji, ikiwa utawaponya watu hawa ili wakutumikie zaidi, uwainue hata kwa magonjwa waliotamkiwa hospitalini hayataponyeka.
Naam.
Wale ambao wana kiu ya kupata nyumba nzuri ya kulala yenye viyoyozi na kutoa joto, Wajenge nyumba bora, wapatie nyumba nzuri ya sala. Makanisa haya yakajaa utukufu wako, yenye sifa kwamba Yehova anapatikana katika nyumba hizo za sala.
Amen.
Wawezeshe watoto wako hawa katika kila kazi wanazozifanya, wale kazi zao, wasijihangaikie na mtu mwingine akala, wasishiriki tabu ya mikono yao, wakale kivulini pako.
Amen. Amen.
Wafungulie milango ya mafanikio kama wanahitaji usafiri, wapatie, kwa sababu hiyo wanayokutaka wapatie. Wapatie Mungu wetu. Mwakani kama ni usafiri, magari yakajae pipeline, kwa sababu utawafanya wasiwe na uchoyo maishani mwao.
Amen.
Ili usafiri huo utaruhusu watu wengi wabarikiwe kwao. Tunaombea walio tasa, wafungue matumbo yao, wakumbatie watoto, hata wale ambao wamekwisha kuwa wafu katika biolojia, wafanyie muujiza huo Mungu wetu. Tunaomba kwa wale ambao hawajapata wenzi wa maisha, miaka yao inazidi kuelekea katika vilele vya jioni, hawajachelewa wala wasishushe viwango, bali wakushikilie wewe uliye na viwango.
Amen.
Utawaita kutoka magharibi waje, watatoka mashariki waje kuwaposa, watoe kaskazini, watoe kusini, kwa ajili ya uzima wa sasa na uzima wa milele.
Amen. Amen.
Wainue watoto wako wakawe baraka popote wanapoishi. Na jioni hii ya leo Ibilisi ametetemeka, ameogopa, maana kuleta vitu hivi hakuna kuotesha mazao kwa dawa, hakuna biashara ya mazingaombwe. Hapana, Mungu wetu, neno lako na maarifa ya kazi hiyo, wainue hata wao washangae.
Amen.
Asante kwa kuwa leo umefurahi katika mikutano hii ya makambi, ikisonda kidole mbele siku wateule wa karne zote, walio hai na waliolala, watakapokusanywa ghalani pako.
Amen. Amen.
Hiyo siku tunaingojea. Ukitupatia kuishi, tuishi kwa ajili yako. Tukiruhusiwa kulala kwa kitambo, bado unatumiliki hata tutakaposema huyu ndiye Bwana wetu aliyekuja atuokoe, na tufurahi wokovu huu.
Amen.
Tutwae salama tunaporejea maeneo yetu ya kupumzika usiku wa leo. Tuharakishe na tuishi sawasawa na mapenzi yako. Endelea kumbariki mtumishi wako Pastor Nicodemus Ntabindi kwa kutumia nguvu ulizompa, akili uliyompatia na ufahamu, hata ukubali Roho wako amtumie. Na watumishi wako wote, kwa watoto na kwa watu wazima. Usitufanye tusahau siku hii ya leo ya ushindi mkubwa uliotupatia, maana umetushindia hofu, umetushindia uoga na wasiwasi, maana mbingu haiko kwa ajili ya waoga, ila wenye moyo mkuu na mashujaa.
Amen.
Asante Yesu kwa kifo chako kimeleta mashujaa Pipeline. Hatutaacha, hatutapungua, utatuzidisha kila siku sawa sawa na mapenzi yako. Asante hata kama tukutamka yale ambayo ulitamani tuyatamke, sisi watoto wako uliotuita na kutupatia dhamana hii, tuweke jina lako kwa mkutano huu, hata kwa yule mgeni tu aliyefika leo na moyoni mwake ukawaka upendo wake. Hebu Mungu mbariki hata yule aliyoko mbali na amesimama pale nyumbani, pale barabarani, na atakayesikia kupitia mitandao ya jamii, ikiwa rohoni mwake amekuona wewe, hujawahi kufupisha mkono wako, umtendee hivyo hivyo kama ulivyofanya kwa watoto wako.
Amen.
Asante jioni ya leo, litukuzwe jina lako. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Asanteni. Kamati za uwakili.